Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
As you know kwamba tunaelekea Februari, mwezi ambao always unakuwa ni mwezi wa wapendanao. Big time sana kwa wote ambao wali create hii siku ikawa tunasherehekea siku ya wapendanao. So big time sana kwa mtu yoyote ambaye mpaka sasa hivi umeenjoy na una zawadi tayari ya kumpelekea yule ambaye unampenda. Sasa mimi nataka nikukutanishe na kitu kimoja ambacho sasa hivi kimekuwa kipo trending sana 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 kupitia ukurasa wa Instagram. Maswali yamekuwa mengi sana kuelekea Februari 14, siku ya wapendanao duniani au vibana, lakini pia kutokea kwa malkia wa muziki wa taarab of course Tanzania na Afrika Mashariki, inamaanisha Khadija Omar Kopa amezua maswali mazito sana kuelekea kwa mtoto wake, kuelekea kwa mtoto wake of course, kuelekea siku hiyo, baada tu ya kuandika ujumbe mzito ambao watu wametafsiri tofauti au watu wengine mpaka sasa hivi hawajajua nini kinaenda kuhappen, kwa sababu always maisha na muziki, muziki na maisha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alimtaka mwanaye bana, moja maneno mazuri sana ambayo aliandika Khadija Omar Kopa, alikuwa alimwambia Zuhura, mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi ni kama mama yako, niseme sina budi kukusapoti au vibana. Tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa. Hakuna mwanamke asiye na ndoto. Hey, Mwenyezi Mungu akusimamie, najua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe ndoa, ikawe ndo mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu, amen. Of course ilikuwa ni moja ya post ambayo post Khadija Kopa. Moja ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa na maswali mengi sana. Kuna story kwamba Zuchu bana ana date na Diamond Platnumz, lakini zimekuwa zikifichwa fichwa mara nyingi zaidi. Lakini pia comment ambazo zilikomentiwa, alicomment Zuchu mwenyewe akamwambia amina amina, asante mama yangu. Babu Tale akamwambia mama katoa neno na neno likawe neno, hiyo tarehe 14. You feel me? Of course Koja anakuambia all the best Zuhura. May R keep opening more doors of opportunity. Huyu ni mshikaji kutokea Penza 254 namaanisha Kenya, lakini pia wapo watu wengi ambao wamecomment, lakini kitu ambacho kinasubiria kwa hamu hapa, kuna story ambazo ilisemekana Diamond Platnumz anafunga ndoa mwezi wa pili. Sasa hatujui anafunga ndoa na nani, lakini mamake Zuhura bwana kaongea kwake hapo. Sasa sijui ndo hayo ambayo mamake Zuhura kayaongea kwamba Zuchu yuko na furaha kuendelea kwa kuelekea kufunga ndoa na Diamond Platnumz au kuna kingine tunakusubiria bado siku kadhaa kuelekea tarehe 14 ya mwezi huu hapo wa pili mwaka 2022, mwaka ambao Diamond Platnumz anasema yeye aweze akatoka hivi hivi, so lazima afunge ndoa. You feel me? Wewe una ndoto gani na mshikaji wako popote ambapo ulipo? Cheki nami kupitia Instagram natumia Swaiba Tanzania, of course YouTube, Facebook na Twitter, kote jina hilo hilo moja Swaiba Tanzania. Ni story ambazo zinatrend sana kupitia ukurasa wa Instagram. Ndio kuenjoy. Hello.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.